Ya, ni siku nyingine njema ambayo inampendeza Mungu tuweze kukutana siku ya leo, na nitoe pongezi kubwa sana kwa wale ambao mida hii kwao tayari ni usiku wa kutosha. Sasa wenzetu ambao tuko Afrika hivi ni usiku, lakini pia hata wenzetu ambao tuko bara la Ulaya, baadhi ya nchi ni usiku. Lakini pia hata na wewe ambaye uko hapo ulipo, naamini shughuli ni nyingi ambazo ungeweza kuzifanya, ila labda umeziacha kwa ajili ya kuja kukutana na Mungu. Mungu akubariki sana. Haleluya.
Amen.
Watu wengi huwa wanaelewa vibaya maana ya neno kumtii Mungu. Unajua kumtii Mungu haiko tu kwamba ufanye kile ambacho moyo wako unajisikia kufanya, ama pale unapopata wakati ndio unafanya vya Mungu, unafikiri ndio unampenda Mungu. Kumpenda Mungu kunadhihirika pale ambapo wakati mwingine majira unayoyapitia, nyakati unazozipitia, mazingira unayoyapitia hayakuruhusu kumfanyia Mungu ibada. Lakini unapolazimisha kwa sababu ya kuelewa umuhimu wa kumfanyia Mungu ibada, unapolazimisha pamoja na ugumu na shida na mambo kubana na usingizi na kuchoka, unasema lazima nikutane na Bwana. Hapo ndipo Bwana anapokuwa na hesabu vizuri na kuona moyo kabisa huu umezama kwa ajili yangu. Na watu wengi hawana kanuni ya kufanya ibada za namna hiyo mbele ya Mungu. Mtu anaweka ibada ya Mungu kama kitu cha ziada. Ina maana kwamba mtu anasema, unajua, nimekuwa hata nikiona watu wengi na kusikia watu wengi, unajua siku hizi nimebanwa sana, mtumishi hamtakuwa mnaniona. Yeah. Unajua mtumishi, siku hizi kuna mambo fulani fulani nashughulikia hivi, msiponiona huu mwezi, kuna mambo nashughulikia. Unaona? Always mambo muhimu ndo huwa yanameza yale ambayo sio muhimu sana. Kuna mtumishi wa Mungu mmoja tunamjua walio wengi, hata nikitaja jina lake, yuko kwenye ibada akapatwa na taarifa ya msiba kwamba mtoto wako amekufa. Yupo kwenye ibada anafundisha, na ibada ndio inaanza, yaani mkutano ndio unaanza leo, na siku ya kuanza mkutano wa siku 6, anapewa taarifa mtoto wako amekufa. Mtu aliye na watoto wawili tu, mmoja wa kiume mwingine wa kike. Sasa tunaambiwa huyu wa kiume amekufa, na sio mtoto mdogo wa miaka 6 7, wa miaka 30 na kidogo. Sasa fikiria mtoto mmoja wa kiume mkubwa kiasi hicho eti anakufa, alafu nasema hivi, yeye akasema hivi, amekufa, hakuna namna, tumeshampangia Bwana ibada na ibada imeanza, hatuwezi kuacha hizi ibada twende kwenye msiba. Basi msiba utusubiri, ngoja tuendelee na ibada. Akaipa ibada thamani iliyo kubwa kuliko ule msiba. Viwango vya imani na tunavyotofautiana namna ya kuthamini ibada ya kimungu. Nimewahi kuona mimi kuna watu ambao wanakataa kazi kwa sababu hii kazi inaweza kuniharibia ibada, kwa hiyo bora nisifanye kazi. Lakini pia sisemi kwamba ukatae kazi kwa sababu ya ibada za mashujaa, hapana. Hivi kuna watu ambao hata Jumapili hawaendagi kanisani kwa sababu ya kazi, kwamba unajua mchungaji, walinipanga shift ya Jumapili, kwa hiyo ndio hivyo nafanyika kazi Jumapili kwa sababu walinipanga shift ya Jumapili. Na ni kweli alipangwa na akaikubali. Kwa hiyo kanisani haendagi tena kwa sababu amepangwa shift ya Jumapili kazini. Na siku kazini wakamtoa hiyo shift ya Jumapili akaweka ameishia Ijumaa, tena anaanza ku. Sasa watu wa Mungu, lazima kule tunakofanya kazi wajue huyu ni mtu wa Mungu huyu. Hata bosi wako, hata kama umjue unafanya kazi kwenye company, supervisor wako lazima ashuhudie Mungu ndani yako. Si tu kushuhudia kwa sababu nasema sema I'm a Christian. Iko ukizunguka pale haleluya, haleluya, I'm a Christian. Eti ndo anaona Mungu. Aone na misimamo yako, mienendo yako na namna yako ya kuongea, ashuhudie Mungu kweli. Na wakati mwingine shetani anaweza akapima, mpeni shift ya Jumapili tuone Ukristo wake uko wapi. Na ni kweli ukatongwa Jumapili, na Jumapili unakuja ibada hamna. Hata ukiwaambia ni Christian, hapo unajisumbua bure. Shetani ameshatangaza ni Mkristo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, sio Mkristo huyu wa kweli kweli. Kwa hiyo nikupongeze sana, ninaamini una vitu ulivyoviacha kwa ajili ya ibada. Ziko ratiba zako umeziacha kwa ajili ya ibada hii ya leo. Mungu akubariki sana. Haleluya. Na nikushauri pia kama kiongozi wako, kama ibada za kanisani unakosali zinafanyika Jumapili, heshimu sana ratiba hiyo.
Amen, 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 amen.
Kama kanisani unakosali ibada zinafanyika siku fulani, heshimu sana siku hiyo ya ibada ili umpendeze Mungu zaidi. Leo hatutajifunza habari ya kwenda kanisani kwa sababu nimeongea habari ya kwenda kanisani. Hapana, labda Mungu ametaka tugusie hilo kidogo, lakini leo tuongee kidogo kuhusu kula na kunywa. Hebu sema kula na kunywa.
Kula, kula na kunywa.
Kula na kunywa.
Yes. Kwa hiyo kama kuna mtu ana tabia ya kuandika, unaweza ukaandika hapo. Kama unakuwaga unaandika, unapanga kuandika, unaweza ukaandika hapo kula na kunywa. Tuongee japo kidogo tu kwa dakika chache kuhusu kula na kunywa. Ya, tunaposema kula na kunywa, kwa mwanadamu yeyote aliyekamilika, neno kula, neno kunywa haliwezi kuwa neno geni kwa mwanadamu yeyote aliyekamilika, kwa sababu kula ni sehemu iliyobeba maisha yetu, lakini pia kunywa ni sehemu iliyobeba maisha yetu. Tunakula lakini pia tunakunywa. Na Biblia tunaposema neno kula au neno kunywa, haya maandiko unaweza ukayakuta yako mengi ndani ya Biblia yanayoongelea kuhusu kula au kunywa. Na katika maandiko yanayoongelea kula au kunywa yamegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna baadhi ya maandiko yaliyosema kuhusu kula na kunywa, lakini yakaongelea kula na kunywa kwa maana ya ugali, wali, maharage, samaki, yakaongelea kula huko kwa wali, maharage, chakula, ugali huko. Lakini pia yako maandiko mengine ndani ya Biblia yameongelea kula kunywa, yakiandikwa vile vile, ila kusudi la huko kula au kunywa si kuongelea kula kunywa kwa kuweka tumboni vyakula hivi tunavyoemea ndani ya maduka, lakini imeongelea kula kunywa kwa mtazamo mwingine, kula vingine na kunywa vingine, sio vyakula hivi. Tukisoma kitabu cha Wakorinto wa pili, Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 27. Wakorinto wa pili sura ya 11 na mstari wa 27. Neno la Mungu linasema hivi: katika taabu na masumbufu, katika kukesha mara nyingi, katika njaa na kiu, katika kufunga mara nyingi, katika baridi na kuwa uchi. Hapo tumeona katika kiu, katika njaa. Kiu iliyoongelewa hapo, ama tunapoongelea sasa kiu, tuna maana ya uhitaji wa maji. Tunapoongelea njaa, tuna maana ya uhitaji wa chakula. Na tunapohitaji chakula, tunapokipata sasa tunakila. Tunapohitaji maji, tunakuwa na kiu ambayo inaashiria uhitaji wa maji. Tunapoyapata maji sasa tunayanywa. Kwa hiyo hii njaa iliyoongelewa hapa na kiu kilichoongelewa hapa, hichi ni kiu cha kimwili kabisa. Wakorinto wa pili sura 11 na mstari wa 27. Njaa iliyopo hapa, kiu kilichoandikwa hapa ni kiu kabisa hichi cha mwili, cha maji yanayotoka kwenye friji, maji yanayotoka bombani, kwenye mto au kwenye bahari, ndiyo yanayoongelewa hapa ya kumaliza hichi kiu. Chakula kinachouzwa madukani, kinachopikwa ndicho kinachoongelewa hapa, kinachoweza kumaliza hii njaa iliyoongelewa hapa. Hilo ni andiko ambalo limesema kuhusu njaa au kiu ya mwili ya kawaida, na sitatamani tusome maandiko ambayo yanaongelea kiu na njaa ya mwili. Hapana. Sasa tutasoma maandiko aidha mawili matatu ambayo yanaweza kuongelea na atakayosimulia kiu na njaa iliyo tofauti ya mwili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, ninaamini mnazo Biblia zenu na mnaandika pia. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: wote wakala chakula kile kile cha rohoni. Ninarudia, huu ni mstari wa 3. Wote wakala chakula kile kile cha rohoni, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Chakula, andiko hili la Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4. Chakula ambacho sasa Mtume Paulo anakiongea katika kanisa la Korinto hichi hapa, hakumaanisha chakula cha kununua dukani. Hizi sasa ni chakula cha rohoni. Maji ambayo yalinyweka kutoka kwenye mwamba hayakuwa sasa tena maji ya mwili, lakini maji pia ya roho, kwa mujibu wa andiko ile ambalo tumelisoma. Kwa hiyo katika njaa kuna njaa ya mwili, lakini pia kuna njaa ya rohoni. Katika kiu kuna kiu ya mwilini, lakini pia kuna kiu ya rohoni. Zote hizi ni njaa na zote hizi ni kiu. Na hapa ndipo panapoanzaga utofauti wa mtu aliyeokoka anatembea vizuri na Mungu na mtu mwingine ambaye ameokoka lakini hatembei vizuri na Mungu, na mwingine ambaye hajaokoka kwa hiyo hamjui Mungu. Hivi vitu hivi tunatofautiana katika hivi. Naomba kurudia hapo, yawezekana kunielewa vizuri. Tumekwisha kuona kwamba kuna njaa ya mwilini na njaa ya rohoni, kuna kiu ya mwilini na kiu ya rohoni. Hii njaa ya mwilini tunaisikia wote, haijalishi utaenda kesho mbinguni, ya mwilini utaisikia. Lakini tunapokuja kwenye njaa ya rohoni na kiu ya rohoni, hapa inatupa utofauti. Walio wa Yesu Kristo kisawasawa ndio wanaoiona hii kiu ya rohoni, walio wa Yesu Kristo kisawasawa ndio wanaoiona njaa ya rohoni. Si tu Mkristo, kikweli kweli. Swali ambalo unaweza ukajiuliza kuanzia hapa kwamba hivi ni kweli mimi nakuaga na kiu ya rohoni? Kiu ya rohoni nakuaga nayo? Unajiuliza swali la pili, hivi kweli mimi nakuaga na njaa ya rohoni? Ninaposema kiu au ninaposema njaa, na maana ya uhitaji. Kuna unahitaji vitu fulani vya rohoni, na uhitaji huu haina maana ya karama, kwa sababu Wakristo wengi ni kama tuna kaugonjwa fulani. Hata ukienda kwenye maombi ya Wakristo wengi, yani maombi ya watu na mahitaji ya watu, utakuta yanaanguka sana kwenye wapate vitu vya kuwapa faida, vile vya rohoni vya kuwafaidisha ama vya kuwatambulisha kwa watu, karama za rohoni, vipawa. Kiu ambayo inaongelewa hapa sio vipawa wala sio karama, lakini ipo kiu ya rohoni, iko njaa ya rohoni. Hapo unaweza kuanza kujiassess, hivi nimewahi kuona kiu ya nini katika roho? Kiu. Nimewahi kuona njaa ya nini katika roho? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe sana.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hiyo Mkristo yeyote anayetembea vizuri na Yesu Kristo, Mkristo yeyote anayejitahidi kumpendeza Mungu, njaa. Mkristo yeyote aliyekamilika, ambaye afya yake ya kiroho iko sawa, lazima aone njaa ya rohoni, lazima aone kiu ya rohoni. Mkristo aliye na afya ya kiroho, njaa ya rohoni utaiona, lakini pia kiu ya rohoni utaiona. Ni sawasawa na binadamu yeyote ambaye mwili wake umekamilika, yuko vizuri kiafya, afya ya mwilini tu uko vizuri, Utaona njaa ya chakula, lakini pia utaona kiu ya maji. Haya ni masomo mazuri, watu wa Mungu, wajakazi wa Mungu na watumishi wa Mungu. Ni vitu vizuri vya Mkristo kuelewa. Sidhani kama siku ambayo utakaa siku 2, 3, 4 hausikii njaa ya chakula, au jisikii kula chochote, wala kiu ya maji hauisikii, sidhani kama utaona afya yako iko sawa. Utasema tu hapana, siko sawa. Nina siku 3 hivi, siku ya 4 sina hata njaa ya chakula, sijisikii kula, hata maji sijanywa, wala sina kiu. Mtu wa Mungu, tusidanganyane, utaona kuna shida. Utaanza kutafuta mandimu, utatafuta malimao, ukwaju, uite appetite. Utaanza kushughulikia kutafuta appetite ili ule. Na ni kweli ukiwa namna hivyo, hauna haja ya njaa, hauna nini, kuna shida ya kiafya. Na hata kama tunafunga maombi ya kufunga na kuomba, ni kweli bila kula, ila haina maana kwamba hatusikiagi njaa tunapokuwa tumefunga, isipokuwa tunakuwa tumeamua kuwa hivyo, lakini njaa inakuwagepo pale pale. Na maisha yetu ya rohoni ndivyo yalivyo hivyo hivyo. Kama uhisi njaa ya rohoni, kama uhisi kiu ya rohoni, maana yake afya yako ya rohoni haiko sawa, ina mgogoro. Kama huoni kiu kwamba ninahitaji hichi, roho yangu inahitaji hivi jamani, roho yangu inataka hichi jamani, roho yangu ile, roho yangu inataka inywe, roho yangu inataka ile. Kama usikii hivyo, maanake katika maisha yako ya kiroho, nenda kwa daktari uchunguzwe. Nenda kwa daktari wa rohoni akufanyie check up. Nenda kwa daktari wa rohoni, dada Angel, kaka Mackenzie, mtumishi Ezekiel, akufanyie check up. Something is wrong, kuna kitu hakiko sawa katika roho. Nikwambie ukweli, nisikudanganye. Najua sisi wanadamu tunapendaga tukija hivi kwenye mafundisho uhubiriwe, unajua karama za Mungu, Bwana vipawa hivi, na watu wanasikia haleluya, tenda na karama hapa. Karama zitakuja hata usipoziomba. Karama haziji kwamba kwa sababu umeomba. Mungu anapoona tu moyo wako na roho yako iko tayari, ana mimi na anachia. Ujiulize mwenyewe, hivi njaa ninayo? Siku ngapi hizi sijala? Je, ninahisi njaa ya rohoni au ninajisikia vizuri? Tusome kitabu cha Mathayo, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 6. Wanaoandika unaweza ukaandika hapo, Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ule mstari wake wa 6. Tuone hekima ya Mungu ametuambia mambo muhimu sana hapa. Tulivyosoma Wakorinto hapo ni Mtume Paulo anaambia kanisa la Korinto. Sasa hapa haya ni maneno ya Yesu Kristo mwenyewe. 5:6 kitabu cha Mathayo anasema hivi: heri wenye njaa, heri wenye njaa na kiu ya haki, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watapata rehema. Heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watapata rehema. Tunapoongelea njaa ya kimwili, njaa ya mwili na kiu ya mwili, huwezi kumwambia mtu aliye na njaa ya mwili na kiu ya mwili kwamba heri. Heri manake mbarikiwa. Ndio maana heri, mbarikiwa, mjaliwa, umejaliwa. Ndio maana ya heri, umejaliwa, umebarikiwa, umependelewa. Ndio maana ya heri. Tunapokuwa na njaa ya mwili, mtu ana njaa analalamika njaa, mtu ana kiu hana maji, alafu namwambia heri wewe uliye na njaa, heri wewe, hata kuelewa, hata kuelewa. Nilikuwa nasikia ushuhuda mmoja wa mtu mmoja anasema kwamba alikaa siku karibia 4 anatembea kwa mguu porini, siku karibia 4 anatembea kwa mguu.
Giza lake, jua lake. Aliona kiu isiyokuwa ya kawaida, kwa maana eneo lote alilolitembea hizo siku 4 alikuwa hajaona maji. Lakini bahati nzuri alifika kwenye kijiji, akafika kwenye kijiji, lakini ndo anaenda anakoenda huko, manake ni kama alikuwa mtu kama alikuwa amepotea porini. Kufika kwenye kijiji, kwa sababu ya ile kiu ya maji, akipita alifika kwenye kaya, nyumba, familia fulani, anasema naomba maji. Wazazi hawakuwepo pale, watu wakubwa, lakini walikuwepo watoto wadogo. Kwa ushuhuda wake, kuna mtoto mdogo aliyejisaidia haja ndogo. Kuna mtoto mdogo ambaye alimuona mtoto mdogo anajisaidia haja ndogo, kwa lugha nyingine kukojoa. Kwa sababu ya kiu cha maji, alimkimbilia yule mtoto aliyekuwa anakojoa, anamwambia mtoto amkojolee mdomoni ili angalau alainishe koo, apate angalau kimiminika cha kushuka kooni, atuli. Yaani anaona hata ile mikojo ni muhimu kwake, inamsaidia. Sasa kwa sababu ya kiu kilichokithiri, mtu anadiriki kunywa mkojo. Sasa ukutane na mtu huyo, mwambie heri wewe uliye na kiu, yaani atakuona hata akili haziko sawa. Sasa neno la Mungu limetuambia katika Mathayo 6:7, heri walio na njaa, walio na kiu. Wote hapa ni wa Afrika. Haijalishi mnakaa Ulaya, haijalishi mnakaa Marekani, mnakaa Afrika wapi na wapi, lakini habari ya njaa wa Afrika tunaijua vizuri sana. Habari ya kiu wa Afrika tunaijua vizuri sana, kwa maana ndio ukwetu. Mtu wa Mungu unapokuwa na njaa, wakati unakuwa uhitaji kitu kingine, unahitaji chakula. Mpaka neno la Mungu hili linasema mtu anapokujia na njaa, je, utamwambia nenda wote moto? Hapana, unampa chakula kwanza. Biblia inajua umuhimu wa njaa. Sasa inakuhamasisha uliye na njaa ya haki, wewe uliye na njaa ya roho yako ina njaa. Biblia inasema wewe ni mbarikiwa. Kama una njaa ya rohoni, wewe ni mbarikiwa. Ni kuombe mtu wa Mungu, tengeneza maisha yako yawe yakihisi njaa ya rohoni, ili Mungu akuite mbarikiwa. Tengeneza maisha yako uwe mtu ambao una njaa wakati wote katika roho, uwe mtu ambao una kiu wakati wote katika roho. Yesu akuite mbarikiwa. Yesu akuambie uheri wewe, uheri wewe. Tunahitaji kuwa na njaa ya haki. Haki ni nini? Yesu Kristo mwenyewe. Njaa, chakula, mkate wa uzima, Yesu Kristo mwenyewe. Chakula, Yesu Kristo mwenyewe. Biblia inaposema kwamba yatamanini maziwa yasiyogoshiwa, maziwa tunakula ni chakula, pamoja na kwamba tunakunywa kwa maana ya maziwa, lakini hayatumiki kazi kama maji, yanatumika kazi maziwa kama chakula. Tutamani maziwa, maanake ni sehemu ya chakula hiyo. Mkate wa uzima ni neno la Yesu Kristo mwenyewe. Lakini hata anaposema maji, akasema yeye ni maji yaliyo hai. Zaburi inamsema Yesu Kristo ni maji yaliyo hai. Ndio ule mwamba uliotoa maji jangwani na wana wa Israeli. Mwamba ukatoa mwamba, neno limesema, tumesoma wa Korintho. Ule mwamba ule ni Yesu Kristo mwenyewe. Maanake yale maji ni yeye mwenyewe. Lakini katika elimu ya Roho ni Roho Mtakatifu sasa ndo maji, ambaye yeye Yesu Kristo ndiye Roho Mtakatifu. Yeye Yesu Kristo ndio neno lake. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu Kristo lazima neno iwe taji yako, Roho Mtakatifu iwe taji yako. Nimekuwa nikikwambia kwamba kila mtu anayetumika vizuri na Mungu huwa anajua hivi natembea vizuri na Mungu, hapa naona kama mambo yangu hayako sawa. Kwa maana Roho Mtakatifu anaongea na sisi wakati wote.
Hata kama sio kwa kunena lugha, kwa lugha kushandaralize nini, lakini anaongea na wewe hata katika hisia, katika dhamiri sana. Mkristo yoyote ni lazima ajue siku yangu ya leo anaona kitu fulani hakiko sawa. Mkristo lazima ajue haya masaa matatu naona kuna kitu hakiko sawa, kwa sababu kila mtu ana viashiria ndani yake vinavyomuonyesha hivi niko sawa na Mungu, hivi siko sawa na Mungu.
Mm.
Na kama wewe ni Mkristo hauna viashiria ndani yako vinavyokuashiria, vinavyokutambulisha, vinavyokuonyesha kama hata alarm kwamba niko sawa na Mungu, siko sawa na Mungu, that thing is wrong. Kuna kitu hakiko sawa. Tunahitaji mkate, uwe na kiu ya neno la Mungu. Ninaposema kiu ya neno la Mungu, sina maana tu kwamba kusoma soma naenda kushiba sasa, nina kingoja niende kusoma. Hata kama hujui kusoma, yako mafundisho yanatolewa ya neno la Mungu, hilo hilo ndo lile. Hata kama unajua kusoma, si tu kula neno la Mungu maana yake huo unasoma tu neno. Unasoma neno ndio, lakini pia sikiliza neno, kwa maana ndipo napewa ufafanuzi, lakini pia ndipo napewa hata ufunuo wa maandiko mengine ambayo labda Roho hata ruhusu akufunulia, lakini akakufunulia kupitia walimu ambao wanawasikiliza. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote tunayoweza kuitoa kwa Yesu kwamba unajua Yesu, nilikuwa sili neno kwa sababu sijui kusoma. Haujui, lakini Bwana aliweka karibu yako watu wanaojua kusoma ambao wanakufundisha neno na unaweza ukalielewa, ambao wanahubiri na unaweza ukashiriki mahubiri hayo ukaelewa. Na Roho Mtakatifu hivi hivyo, ambayo ni maji kimiminika cha kiroho kinacholainisha maisha yetu ya kiroho. Roho Mtakatifu anayeleta energy, nguvu. Bwana anasema heri anayelitamani neno lake, anayetamani kusikiliza mahubiri, anayetamani kulisoma neno, anayetamani kumjua Mungu zaidi, anayetamani kusikiliza maneno yenye uzima, anamuita heri. Lakini pia aliye na kiu, mtu ambaye anatamani Roho Mtakatifu wakati wote, aongozwe na Roho Mtakatifu, asikilize mashauri ya Roho Mtakatifu, huyu ni mweri. Na ndio maana nimekuwa nikisema kwa mashujaa wa Bwana na nikisihi sana, Mkristo aliye mzuri utaomba ndio, lakini na neno liwe kipaumbele chako, na neno liwe kipaumbele chako. Some kitabu cha Yohana sura ya 4 na mstari wa 14. Yohana sura ya 4 na ule mstari wa 14. Sikie maneno ya Yesu Kristo. Yohana Mtakatifu sura ya 4 na ule mstari wake wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemichemi ya maji yakibubujika au yakibubujikia uzima wa milele. Ambaye angeenda kwa Yesu Kristo na ambaye ameenda kwa Yesu Kristo, alienda kwa Yesu Kristo na ambaye ataenda kwa Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anatangaza hadharani, huyu ni Yesu Kristo, sio Paulo. Ina maana kama Biblia ingekuwa King James, haya maandishi yangekuwa yamekolezwa rangi nyekundu kuashiria kwamba ni maneno yaliyotoka kinywani mwa Yesu Kristo, na haya yametoka kinywani mwake. Anasema wanaomhitaji yeye, wanaomwendea yeye, wanapewa maji ya uzima, maji ya umilele, Yesu Kristo. Ngoja nikupe hili uligundue, ulione. Mtu unapokuwa ni mtu wa dunia, unapokuwa ni mtu wa dunia, unapokuwa ni mtu wa dunia, unaweza ukawe na tamaa ya mambo mengi mengi ya dunia. Haijalishi wewe ni mdada, ni mama, ni mkaka, ni mbaba. Unataka labda nguo imetoka, ninunue nguo hii. Nguo imetoka, mume wangu, kuna nguo zimetoka sijui malewa, aninunue hii. Kuna nguo imetoka sijui inaitwaje, ninunue.
Yaani kwa sababu dunia ipo karibu na wewe, unatamani kila kina, unatamani. Mara ushone vile, mara tufanye vile, wenzetu tutanunua. Unaweza ukajikuta uko busy na mambo yanayofanywa na watu wa dunia, lakini unapokwenda kumjua Yesu Kristo, ukimpokea akaweka makao ndani yako, hili neno lake hili likawa kwako chakula, Roho wake Mtakatifu akawa kwako maji ya kunywa. Hayo ndo yakawa maisha yako. Unakula Yesu, unakunywa Yesu, unaishi neno, unatembea Roho Mtakatifu. Utajikuta kuna vitu yani unadharau. Ndo kazi ya umilele. Vitu vilivyokuwa vinakutesa ulipokuwa duniani unaviona kama kinyaa. Hauoni kama ni vya thamani tena kwako. Yaani hata kama ukiona watu wengine wanavifanya, wewe kwako unaona tu kama ubatili. Ubatili, yani unaona wakati mwingine hata kama sio dhambi kitu hicho anachokifanya sio dhambi, lakini kwako hakikuumizi. Hata unapompelekea dimen ama unapompelekea maombi mme wako, baba fulani, kuna hichi ningeomba uninunulie. Kweli kama wanadamu unapenda, lakini hata anapokupa majibu ya kuonyesha hayuko tayari kwa wakati huo au mazingira hayaruhusu kwa wakati huo, haumii kama ulivyokuwa unaumia zamani. Na kwa kawaida haina shida, basi hata wakati mwingine tutanunua kwa amani, kwa sababu ndani yako mmeshakaa maji ya umilele. Chakula cha umilele kazi yake ni kuweka mtu kuanza kufanana maisha ya umilele. Maanake kukwazika kwazika ovyo ovyo kunatoweka ndani yako. Tamaa tamaa za dunia zinatoweka kwa sababu vile unavyovitamani vinatoka ndani ya roho yako. Sasa ndani ya roho mmeshakaa chakula cha umilele ambacho hakuna tamaa tamaa ya dunia. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya.
Amen, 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 amen.
Ninajua nyote hapa mliopo hapa mashujaa wa Bwana, wote hapa mliopo hapa, kila mtu hapa ni mtwange dola 1000 moja ama euro 2000, euro 2000 kila mtu hapa, euro 2000 kila mtu hapa, zifike ghafla. Nina uhakika hizi euro 2000 tupewe wote hapa, kila mtu euro 2000. Ni wachache sana ambazo hizo hela watazimaliza wenyewe. Hiyo kila mmoja 2000, natoa 1000 kwanza nipeleke kwa Bwana, ama nitatoa dola 200. Unaanza umilele, unaanza kufanya kazi, tapeleka kwa Bwana kwanza fungu la 10, lakini baada ya hapo toa hata 1000 hivi nisaidie maskini au nisaidie wajane au yatima au wale watoto au wale ama watumishi. Kuna ndio Yesu huyo anaanza kukuguide, kukudirect, kufanya vitu vya umilele.
Amen.
Ndio vitu vya umilele, unaanza kufikiria watu wengine kwa kile ulichokipata. Lakini asiyekuwa na Yesu, ili kupewa 2000 hakuwa na bajeti nayo, lakini imefika tu na mahitaji yanakuwa mengi. Ingekuwa hata 3000 hivi. Tamaa ya dunia inamwingia hapo hapo. Ingekuwa bora hata 3000, ningeongeza kingine moja tu, 3000 hivi ndio ninge ule uwanja ule. Hakuna kuridhika. Na hata kama ungepewa 5000 ingekuwa 7 ndio ningemaliza. Yani dunia, kwa sababu Yesu hayuko ndani. Aliyekuwa na Yesu ndani yake kuna upole fulani, kuna unyenyekevu fulani unaombika ndani ya mtu wa utakatifu na utukufu wa Yesu Kristo unaonekana ndani yako. Mtu wa Mungu, tamani sana neno la Mungu, tamani sana huyo Roho Mtakatifu, na liwe hitaji lako la kila siku. Ndivyo neno la Bwana linapotusihi. Kujazwa Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu, kumsikiliza Roho Mtakatifu, liwe hitaji lako la kwanza. Kulijua neno, kulitafakari neno, liwe hitaji lako la kwanza. Na hapo Bwana anasema heri wewe, heri wewe, heri wewe. Na Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen, amen.
Amen, amen, amen.
Amen, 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 amen.
Amen, amen.
Huo ndio ujumbe wa leo ambao Yesu Kristo ametupa. Na mimi nikushukuru kwa kusikiliza, lakini pia nikushukuru kwa wewe uliyeliweka hili kwa ndani yako.
Naomba niombe pamoja na wewe ili nimwambie Bwana, kama kiu ilikuwa imetoka, ulikuwa hausikii kiu tena, nimwambie Bwana akuongezee kiu. Kama njaa ilikuwa haipo tena ndani yako, nimwambie Bwana aweke njaa neno lake ndani yako. Twende kwa maombi, nimuhusie Bwana hivyo kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai, ninakubariki mtakatifu, ninakubariki Bwana majeshi. Asante kwa ajili ya nafsi hizi ambazo zinanisikia kwa wakati huu na hata kwa wakati ujao. Bwana wa majeshi, umesema ni heri wale wasikiayo njaa na kiu ya haki, kiu ya kweli yako, kiu ya uzima wako. Yesu, kwa jina lako takatifu, pandikiza kiu hii ndani ya mioyo ya watu wako Bwana. Pandikiza kiu hii ndani ya mioyo ya watu wako, hawa waliopo hapa, wanaonisikiliza na wengine watakaohadisiwa. Weka njia ya neno lako ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ni jambo lipi litakaloshibisha miili yetu? Haliko Bwana. Ni kitu gani kitakachoshibisha haja za mioyo yetu katika mwili? Hakipo Bwana. Lakini Yesu Kristo, neno lako linajitosheleza. Ninaomba fungua mioyo yetu Bwana wa Nazareti, itiwe kiu ya neno lako, itiwe njaa ya neno lako, itiwe kiu ya Roho Mtakatifu, itiwe njaa ya Roho Mtakatifu, iwe tamaa yetu ya kwanza Bwana. Roho Mtakatifu na neno lako liwe hitaji letu la kwanza. Ee Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru Bwana kwa maana ninaamini liko jambo jipya na kwenda kulifanya na kulitenda katika maisha yetu. Yesu unatawala, Yesu unaonekana. Ninakushukuru Yesu kwa maana neno lako linasema haliji bure, ndio maandiko yako yanavyotusema. Neno lako haliji bure, bali linakuja ili liweze kutimiza lile kusudi lako. Na ninaamini Bwana, wanaosikia neno hili, kusudi lako katika neno hili litakwenda kutimia katika nafsi zetu. Ninakushukuru Yesu, ninasema asante kwa maana hakika liko jambo jipya utakwenda kuliumba na kulitengeneza katika mioyo na nafsi zetu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mwana wa Mungu aliye hai.
Iongoza imwe ombe na i ondelela lobi.
Yesu, ninaomba na kushukuru. Amen.